Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia tu mahojiano ya moja kwa moja pamoja na wageni wetu kuweza kuangalia tu ni kipi ambacho tunaweza tukafahamu haswa kutoka kwa wale ambao wanatembelea studio zetu. Tayari yupo studioni leo, tunazungumza na waziri wa fedha kwenye kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwa hivyo tayari yuko studioni, tutakuwa tunasema mengi na zaidi. Kwa hivyo masuala yote ya fedha leo yatakuwa yanajadiliwa. Pia tutakuwa na muomba tu atakuwa anatupa ushauri, manake wengi tunapata hela lakini jinsi ya kuweza kuzitumia inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo tayari yupo studioni, atakuwa anatupasha mengi na zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja tuseme naye waziri ambaye atajitambulisha, kisha tutakuwa tunaendelea. Karibu sana waziri kwenye studio zetu.
Asante sana, asante kwa fursa ambayo nimepata kufika katika studio za Sayari Radio na TV. Kwa majina naitwa CPA Julius Ruto. Mimi ni waziri husika na masuala ya fedha na mipangilio ya kiuchumi katika serikali katuzi ya Uasin Gishu. Na nashukuru kwa fursa hii kupata kuweza kuongea na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Jukwaa la Gumzo, haswa masuala husika na fedha. Na fedha katika hali hii ni vyema tunaangalia kuhusu bajeti, maana nguvu yote ya kutekeleza kazi ya serikali hupatikana katika bajeti. Asante sana.
Okay, mengi na zaidi tutakuwa tunafahamu kuhusiana na bajeti alivyosema waziri, lakini tuanze tu kuhusiana na swala hili la COVID-19. Najua kwamba katika wizara yako lazima uwe umetenga kitita fulani kuhakikisha kwamba janga hili linakabiliwa. Je, unaweza ukasema vipi kutoka kwa wizara yako kuhusiana na swala la COVID-19?
Swala hii ambayo husika na masuala ya COVID-19, sisi wote tunaelewa kwamba hili ni janga ambalo limetukia, sio kwa nchi yetu ya Kenya peke yake, bali ni ulimwengu mzima.
Kweli?
Tangia mwezi wa Disemba tulipoambiwa kwamba kumezuka janga la COVID-19 ama corona kwa wale watu ambao wanaelewa, kukaanzia nchi za ng'ambo. Muda si muda pia nchi yetu ya Kenya kukapatikana na shahidi kwamba tayari watu washaambukizwa hii ugonjwa, na serikali kuu ikiongozwa na rais, ikabidi sasa tuanze mwelekeo mpya kimaisha pia kikazi. Ninavyosema hivi ilikuwa ni mwezi wa 3 ambalo tulitangaziwa kwamba hili janga limefika. Na unavyojua serikali mwaka yake ya kifedha huanza mwezi wa 7 na huisha mwezi wa 6. So tayari tunavyoongea tulikuwa katika harakati ya kuhitimisha ile malengo na masuala ambayo ilikuwa katika bajeti yetu, ile process ya implementation. So wakati huo serikali ilikuwa inaendelea na kazi yake, na tulipoambiwa tunafaa kuelewa kwamba hatukukuwa na mipangilio yoyote haswa kuhusikana na ile ugonjwa. So ilikuwa pigo kubwa sana, maana kama serikali hujue ile kiwango yetu ya mipangilio yetu ya kawaida haswa masuala ya afya ni kuhakikisha kwamba tuko na dawa ya kutosha kwa zile facilities yetu ambazo tunazo, maana facilities yetu mingi ni ile kiwango ya dispensary, ile first level, second and third, na ile ya health center. Na hiyo imekuwa ni mipango yetu kuhakikisha kwamba kuna dawa ya kutosha, kuna wauguzi wa kutosha wa kusaidia wananchi mahali pale. But ili lilipofika lilituchapa, maana mahitaji yalikuwa ya kiwango ya juu na tuko na fedha ya kutosha. So ikafika kiwango ambao tulitumia kile tulikuwa nacho kwanza kuhakikisha kwamba tumewasensitize wananchi, kuwafundisha kuhusikana na hii masuala ya COVID, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kujizuia, pia na kuhakikisha kwamba wafanyikazi wetu hasa wale wanaohusika na maneno ya afya kwamba wote wamelindwa. Maana ili kitu tumeambiwa kwamba linaambukizwa kutoka mtu mwingine hadi mtu mwingine. Na pia wafanyikazi hawangeachwa, hawangesaswa pia, maana wao ni wale wanakutana na wagonjwa kwa mara ya kwanza. Na wao wako na jamii yao nyumbani.
Kweli.
So tukahakikisha kwamba kwa zile resource, rasilimali tulizokuwa nazo tumewaweza kuwapatia ulinzi wa kutosha, na pia kufundisha wananchi kupata nafasi ya kutumia watu kufacilitate, kwanza kuwafundisha wafanyikazi na CHMTs, wale community health trainers wetu ambao huwa wako katika vijiji vyetu, tuwafundishe, tuwaelimishe ndio waweze kwenda kuelimisha wananchi. So baada ya hapo sasa ikawa ni kuangalia ni jinsi, ni vipi tunaweza kujiandaa ili kuweza kujikimu ama kuweza kugongana na hili swala.
So ikabidi tufanye kitu inaitwa supplementary budget. Jinsi nimekueleza, budget yetu ilikuwa ishapitishwa, ilikuwa inaendelea kufanya kazi nyingine. Tukakomesha implementation ya projects ili tuweze kukusanya pesa ambazo tunaweza pata tuweze kuwekeza sasa katika hali ya kuprovide ile services ambayo inahitajika. Ya kwanza ni kuhakikisha mahospitali yetu kuna equipment ya kutosha, ventilators, ICU beds kwa zile level 5 facilities na safety kits ambazo ni bei ya gharama ya juu sana. Unavyojua kwamba hii kitu ilitokeza kiulimwengu mzima na kila nchi ilikuwa inang'ang'ana na shida yake.
Kweli.
Na kwa sasa hakuna nchi ambayo iko tayari kusaidia nchi nyingine. Pia ikifika kwa nchi yetu ya Kenya, kila kaunti lazima ing'ang'ane na shida yake, maana tunajua kwamba among the functions ambayo ilikuwa devolved, health is among one of the key functions.
Kweli.
Na ilikuwa ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha tutafanya nini. So tukafanya supplementary, tumeipitisha. Sasa ndio tuko katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba tumeagiza vitu, tumeweka yale facilities ambayo zimekuwa identified ina maana ambayo inaweza ku handle the situation as it is. Thank you.
Waziri, umezungumza kuhusiana na watu kujitegemea, unasema nchi inajitegemea, pia kaunti ilitarajiwa kuweza kujitegemea. Tunaangalia kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu kuna hospitali ile ya Moi ambayo ni hospitali inahudumia watu wengi haswa hata kutoka katika kaunti tofauti. Unasema kwamba uwe serikali kuu iliwacha pia serikali ya kaunti ijitegemee, ama kuna vile waliangalia wakasema kwamba hii ni hospitali ambayo inahudumia watu wengi, wakaweza kuingilia kati kama serikali kuu.
Thank you. Asante sana kwa huo mwangalio wako ambao umeweza kuitazama na ukaona kuna changamoto fulani ambao huenda haijajadiliwa vilivyo. Ya ukweli, hospitali yetu ya rufaa ya Moi ambayo iko Uasin Gishu si hospitali ya kaunti, ni hospitali ya serikali kuu. Venye functions ilikuwa devolved kwa health, facilities yote ya health ilikuwa devolved except two levels of hospital, the referral hospitals, Kenyatta National Hospital na Moi Teaching and Referral Hospital. So licha inakaa katika Uasin Gishu, inafaa kuhudumia Wakenya wote, haswa katika sehemu hii ya western side of Kenya. Counties kutoka Kisumu, Busia, Bungoma, Kakamega, huku kwote, hata sehemu nyingine ya Nakuru, hata unaweza pata kaunti zingine kando na Nairobi ambao wana prefer kuja upande huu wakijua kwamba msongamano ya upande huu huenda si kama ya kwenye KNH. Na huo changamoto na kutoelewa kwa wananchi wengi ama hata katika mipangilio ya kurespond, ile resources inakuja Moi Teaching and Referral haiwezi saidia haswa sana county. Although tuko na bahati maana iko sehemu hii, tukikuwa na changamoto na tukimbilie tunaweza pata hiyo nafasi ya kuangaliliwa kama serikali katusi ya Uasin Gishu, lakini licha tunafaa kuelewa kwamba haihusikani na Uasin Gishu. So sisi kama serikali pia tuko na jukumu yetu ya kujipanga kama serikali katusi ambayo inajisimamia kuhakikisha kwa zile facilities yetu ambazo tuko nazo tumeweza kuweka kiwango ama kimo ya kutosha kupigana na vita ya corona. Thank you.
Okay, waziri, umezungumza pia kuhusiana na swala la kutafuta hela, maanake unasema bajeti tayari ilikuwa imetengwa, ilikuwa inafanya kazi, ikabidi vitu visitishwe na pesa ianze kutafutwa ya kuweza kusaidia kukabili janga hili. Sasa wengi wanajiuliza pesa zilikuwa zinatoka wapi? Maanake serikali pia iliweza kusema kwamba watu waweze kurudishiwa kodi irudi chini, ama kuna wakati vitu vingine ambavyo havilipiwi kodi. Je, katika kaunti ya Uasin Gishu hela hizi zilikuwa zinatoka wapi?
Asante sana. Nataka kuongea ama kuangazia hiyo swala kwa njia viwili. Ya kwanza ni kuwaeleza wananchi kwamba kama kawaida na kama mtindo wa kupitisha bajeti ya serikali kila mwaka, kuna process inapitishwa. Public participation inafanywa, kuna baadhi ya documents, policy documents lazima ipitishwe hapo kama county fiscal strategy paper, kuna annual development plan, mpaka budget estimates yenyewe inafaa kupitishwa, na hii yote huwa inapitia public participation. Wananchi wanaweza kueleza yale mahitaji wanahitaji, inaweza kunakiliwa ya wakati fedha imepatikana, ni kiasi kiwango fulani tunaweza pata kutoka serikali kuu, ile inaitwa equitable share, pengine conditional grants kiasi gani tunaweza pata, na ile our own source revenue, ile local revenue tuna collect kwa yale vitu ambayo serikali katusi ya Uasin Gishu inaweza kuwadai wananchi kama single business permit, kama land rates na hayo mengine yote ambayo tunajua kwa wale ambao tunahusika pamoja na wao. But ili janga lilipofika, ya kwanza ilikuwa ni siku kaji na kusema tunafanya nini kama serikali. Na ninapoongea kama serikali ya Uasin Gishu ni both serikali ya executive na ile ya assembly. Maana sisi wote tuko na jukumu ya kuweza Kushughulikia wananchi wetu. So ya kwanza ilikuwa ni kuangalia ni program gani tutasimamisha. So ilibidi tusitishe program zingine ambazo tulikuwa tunahitimisha kulingana na budget na matakwa ya wananchi. So tukasimamisha zingine ili kuweza kuona yale pesa ambayo hayakuwa yamekomitiwa tuweze kuyakusanya yote, na tukamanage kukusanya takriban karibu milioni 500. Ilikuwa ni milioni 400 na some money hapo juu. So hayo ndio tukapata, tukaweza kulainisha ni nini tutapatia health department ama department ya afya waweze kuweka equipment, kuequip facilities. Ni gani tutaweka kuweza kuprocure safety gears ya wafanyikazi na chakula ya isolation centers, maana ilikuwa lazima tu identify isolation centers to make sure kuna chakula, kuna vitanda vya kulala na yale mengi ambayo guidelines zimetolewa na Public Health through World Health Organization kwamba ili kuweza kushughulikia hii janga, hiki na kile lazima kikuwe mahali pale. So tukatenga haya, sasa yanaendelea kukuwa equipped na in preparedness and readiness in the event situation ikikuwa worst. Already tayari kuna hospitali moja inaitwa Kamalel tayari ishajaa, lakini kwa jana tunashukuru Mungu wale waliokuwa mahali pale takriban wagonjwa 23 walipona wakaruhusiwa. Sasa nafasi imepatikana, but wiki uliopita ulikuwa umejaa kiwango hata hatungeweza kuwaweka wote. So ilibidi tuende facilities zingine. Ingawa tuko na changamoto ya wananchi kuelewa kwamba hili janga liko na wenye wanahusika ama wenye wameambukizwa ni watoto wetu. So kwingine wananchi hawakuelewa, tukapata resistance kwa watu, wanasema tuhitaji watu wagonjwa ambao wameambukizwa waweze kuja kwetu, na ili tukaelewa kwamba lazima tuko na kazi ya kuwaelimisha wananchi kuelewa ili janga sio airborne, bali ni ile ya kuambukizana mtu kwa mtu, sio kwa hewa. Na namba 2, mahali ikitengwa na facility ya serikali ni ya serikali. Kama ni hospitali ni ya serikali, ni ya kutumia wagonjwa waweze kuelewa na kusupport. We don't stigmatize our people ambao wamekuwa affected. Hii ni janga ambayo tuko nayo kwa society. Leo wakisemekana leo umepatikana na hiyo ugonjwa, unaona wananchi wanaanza kuanza mtindo ama mwenendo wa kuavoid wewe. Na hiyo ndio shida tulikuwa nayo, but tunashukuru wananchi ambao baada ya kuwaeleza wakaelewa ili kukubaliana pamoja nasi, maana hawa ni watoto wetu. Wengi ambao wamepatikana ni mandugu zetu na ni madada zetu, hatuwezi waja barabarani. Na hata hivyo wakipinga kukataa tuwaweke kwa hospitali na tukose mahali pa kuweka, waende nyumbani, itakuwa ni shida zaidi kuliko hata wangekaa kwa hospitali, maana kule nyumbani watakaa na kila mtu. Tunavyoelewa makazi yetu sisi wote bado tuko na changamoto, hatujaweza kuweza kwamba kila nyumba ikuwe na bathroom yake, toilet yake, tutashare pamoja tukiwa nyumbani. Hata mkimtenga yeye akae kwa room yake, bado tutakula pamoja, room zetu ni ile ndogo ndogo. So ili kuavoid hiyo challenge ya kuambukiza wengine nyumbani, ili tuwapatie nafasi kwa ile hospitali serikali imehakikisha, wamekagua na wamesema inatoshana hapa ikuwa isolation center, tuwapatie nafasi mahali serikali aweze kuwashughulikia na watapona warudi nyumbani. Tayari 23 walipona na wamerudi nyumbani, na hiyo tunashukuru Mungu. So tunafaa kuambia wananchi. So hiyo ndio changamoto tuliyokuwa nayo. But kwa sasa kama serikali sasa tunavyoelekea kuunda budget sasa ya 2020 2021, sasa tunaangazia vilivyo sasa. Na pia ni vema kuambia wananchi kwa zile matarajio waliokuwa nayo wakati tulikuwa tunatayarisha huu bajeti, vitu mingi walikuwa wametuambia tuwaundie. Ni vema kuwaeleza kwamba watapikwa na mshangao, maana kama serikali imefika kiwango ya kuweza kuipunguza matarajio yao ili kuweza kupata rasilimali ya kutosha kuangalia hili janga, maana tunapata advice kwamba tunavyoelekea maambukizi inaendelea kufanya nini?
Kuongezeka.
Kuongezeka. So kama serikali sasa ni jukumu yetu, maana ile ni a devolved function. So vitu mingi tumekatisha yale tungehitimisha, kupunguza rasilimali ama resources kwa bajeti ya department zingine ili kuconcentrate na hii. Na hiyo ndio ile naibu wa rais juzi alisema a new normal. So a new normal, vitu haitakuwa kama venye ilikuwa. But tutarajie vitu ibadilike, but ni kwa uzuri, ni kwa uzuri kwetu sisi wote, na tunafaa kuungana na serikali. Ya mwisho ambao ili niweze kukamilisha hiyo changamoto ambalo pia tumepata ni hii janga lilipotangazwa. Unajua kama serikali tunapounda budget, nimesema tuko na tunavyounda budget yetu, tuko na equitable share, yani ya revenue ile ambayo inatusaidia ni ile inatoka kwa serikali kuu. Tuko na conditional grant na tuko na local revenue. Local revenue ni ile ukusanyaji tunakusanya katika kaunti yetu. Kwa sasa baada ya hii janga lilipokuja, biashara mingi ilikuwa affected. Sasa pia kama serikali imekuwa changamoto kuweza kukusanya hayo ushuru ambao tungehitaji ili kukamilisha bajeti yetu.
Sekta kama uchukuzi ilikuwa affected. Matatu ile ingebeba watu 14, saizi inabeba watu 6. So ilibidi tuweze kama serikali kukaa chini na kupitisha waiver ili kuwapatia holiday tusiwadai. But kuna sekta zingine ambazo kama hii ya single business permit na land rates ambayo tungependa kuambia kusi wananchi, tafadhali simama pamoja na serikali. Ukiwa na uwezo ya kulipa kodi yako, lipa, maana unapolipa serikali umesaidia ndugu yako, umesaidia mama yako nyumbani, umejisaidia mwenyewe, umepatia uwezo serikali kuweza kuzuia na kusimama pamoja na wananchi. Asante.
Okay. Naona pia muda nao unazidi kusonga, elekezi wangu wananiambia tuendelee kujiandaa tu kumalizia malizia. Waziri, tumekuwa na mahojiano hapa kutoka kwa wale wawakilishi wa wadi wengi sana, na wengi wamekuwa tukiwauliza mradi fulani hujakamilika, wanasema hey, bwana pesa ni kidogo sana lakini kazi ni kubwa. Kutoka kwako leo unaweza ukatufahamisha, je, hela ambazo zinaenda kwenye maeneo ya wodi, je, inatosha kufanya miradi ama wewe pia unakubali hela hizo ni kidogo?
Asante sana. Kitu ya muhimu ambayo nafaa kuambia na ukweli, matarajio ya wananchi ni mingi. Hiyo ni ukweli, matarajio ni mingi, lakini rasilimali ni chache. Waliosoma economics walifundishwa kwamba resources are scarce. Ndio resource ikuwe na dhamana lazima ikuwe scarce. That is why tunafanya hii process ya budget kusema ni nini kimepatikana, alafu tufanye ile kitu inaitwa prioritization. Kuweza sijui inaitwaje kwa Kiswahili prioritization, kupangilia ni gani ya muhimu zaidi kuliko ingine.
Kweli.
Yote ni ya muhimu, but ni gani ya muhimu ingine kuliko ingine. So wananchi watashangaa mara nyingi kwamba hii hatujafanyiwa, hiki hatujafanyiwa, but ningependa kuambia wananchi pia wa appreciate kile pesa rasilimali kidogo ilipatikana ikafanya. Haswa mahitaji mingi ambayo tunaona wenye wananchi wanahitaji sehemu hii ni barabara. But pia kando na hiyo tusisahau kwamba tuko na 16 functions. Tuko na devolved functions. Ukisoma constitution schedule 4 ya constitution ya Kenya imeleta 16 functions. Na hizi functions yote lazima itekelezwe. Na zile resources zinabaki yote haitaenda kwa barabara. Maana nimesikia siasa mingi ya wananchi wanalima MCA, wanalima governor, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. Kwa kile kidogo tumepatia, ikifika kwa ward pia una prioritize barabara gani ni mbaya zaidi kuliko ingine. Hiki kifanya vizuri, next time kile kingine inafanywa. Ili kupata nafasi pia watu wa education waweze kujenga ECDs, walipe walimu, watoto wafundishwe. Kupatia nafasi watu wa agriculture pia waweze kupush their programs ili our economic life kwa nyumbani iweze kuwa stable, tuweze kufanya kilimo, tujipatie pesa, haswa kilimo biashara. Of the 16 functions ambayo nimesema, lazima kila function ipate kitu kidogo. Asante.
Okay. Nasema kwamba lazima kila idara iweze kupata kitu. Waziri, bajeti iliweza kusomwa ya kitaifa na wewe najua ni waziri wa fedha katika kaunti ya Uasin Gishu. Je, ulihisi ama unaweza toa maoni gani kuhusiana na bajeti ambayo ilisomwa ya kitaifa?
Thank you. Sisi wote pia kama serikali katuzi ambao tunategemea hiyo bajeti ya kitaifa, ingekuwa uwezo yetu tungetamani hiyo budget imulike sana serikali katuzi, maana sisi tunaangalia wananchi wako sana hapa kwa hapa, unyo kwa unyo na serikali katuzi. Yule minister mwenye ako Nairobi hawezi fikia mwananchi wa hapa, lakini mimi kama waziri wa kaunti, hata tukipiga simu utakuta mtu ananijua binafsi, anajua huyu anaitwa fulani, huyu ni Ruto, ningetaka anifanyie hii. Tungetaka hivyo. But pia kuna haki, kuna ukweli ambao lazima tukubaliane nayo ya kwamba tangu hii janga itokeze, serikali kubwa haita manage ku collect revenues yake yote. Na kwa ajili ya hiyo tuta expect vitu ikwe challenge. Kitu ningependa tu ni kuangazia mahali uzito wa hii kazi iko, haswa kama hii ya health. Ningefurahi sana kama serikali kuu kwamba wanavyojua kwamba afya ni mojawapo ya vile vitengo ambayo ilikuwa devolved, wangeweza kuangalia kwa njia nyingine ambalo wanajua uzito frontliners wengi ni sisi kama serikali katuzi, waweze kuweka rasilimali mengi mahali pale ili tuweze kusaidiana ama kukumbana na ile janga. Na ya pili ni kuongea na serikali kwamba kuona mali shida mingi tuko nayo ni ile deni ambayo imeongezeka. So haswa sasa serikali iko na jukumu la kuweza kulipa deni, maana hilo inaitwanga first charge katika budget. Unapofanya budget, first charge ni deni ambazo serikali inadaiwa. Kuona kwamba hatutategemea sana deni ili tuweze kupunguza deni, tupate ile tunavyopata kidogo tuweze kuitumia kama serikali ya Kenya na serikali za katuzi, tuweze kuona kwamba tunaimarisha maisha ya wananchi haswa wakati wa hii janga, maana tunajua baada ya hili janga maisha itakuwa sawa. Wengi watakuwa wamekuwa maskini, hiyo ni kitu ya ukweli. Wengi watakuwa na changamoto ya kupata uwezo ya kusoma, ku manage afya, so tunahitaji ku enhance maneno ya universal health care.
Ile vitu ambao wananchi wanahitaji ili waweze kuishi maisha bora, hata kama hawatakuwa na chochote ama chochote wangehitaji, waweze kuishi na maisha bora. Tungeweza kuelekeza hii bajeti yetu sana masuala ya economic recovery post COVID, tuone ni programs gani tunaweza weka kama serikali kuu na serikali katusi ili tuweze kuweza kuinua maisha ya wananchi ifike kiwango ambao watategemea. Maana mahali tuko saizi maisha inaendelea kudorora, inaenda chini siku kwa siku. Asante.
Okay, tumeangazia swala au yale ambayo ilitokana na wale ambao ma MCA tumekuwa nao, na kuna swala kuu ambalo singependa tuliache nje. Kaunti ya Uasin Gishu, waziri, ni kaunti ambayo inajulikana kwa kilimo, na tukawa na mheshimiwa mmoja akawa anasema kwamba ingekuwa bora kama kaunti wangetenga fedha fulani ili kuhakikisha kwamba wananunua yale mahindi kutoka kwa wananchi, kisha mahindi yale yanaweza yakawekwa na serikali ya kaunti yakauzwa baadaye ama yakasambazwa kwa kaunti zingine. Je, wewe kama waziri wa fedha, kuna jambo kama hilo mmeweza kufikiria kuhusiana na kununua mahindi kutoka kwa wakulima?
Asante. Kwa hali ya kawaida ingewezekana hao ni wazazi wetu, sisi wengine wote tulisoma kutokana na hiyo mahindi, na tungetaka hiyo sekta iimarishwe in kiwango ambayo inanufaisha wananchi. But changamoto ninazo ni ile bado inarudi kwa rasilimali. Mimi ni waziri wa fedha na mimi naelewa kile mimi nasema. Saa hizi gunia moja ya mahindi tunaweza nunua na shilingi 3,000. Uasin Gishu ile mahindi ambayo tunauza ni milioni 3. Milioni 3 ukimultiply na shilingi 3,000 ni shilingi ngapi? Hiyo ni karibu bilioni ngapi? Hiyo ni bilioni 9. Budget yangu yote recurrent na development ni bilioni 6, ukiongeza conditional grant bilioni 8. Sasa nitawacha nini ninunue mahindi? Hiyo ni kitu ambayo haitawezekana, but kwa hali ya kawaida tungependa ikuwe namna hiyo. But kenye tunafanya kama serikali ni ku create value addition, kuwasukuma kupitia idara zetu za cooperatives, waunganishe wakulima wakae wakuja pamoja. Kama sasa tunajaribu kuangazia wakulima so cooperatives za Soy sub county na Moiben sub county, tumeweza kuwasaidia. Sasa tunajenga Moi Soy milling plant ili wenyewe waone hiyo milling, waanze kuown process ya channel of distribution, wa produce through cooperatives, wauze mahali pale, wa mill, wauze unga yao yenye wameshaga kama yale kama kampuni zingine. Na kwa hiyo watakuwa wame retain production na manufacturing mpaka distribution, so that hii profit ambayo ingeenda kwa wananchi wengine iweze kurudi back through their cooperatives. Na kwa hiyo nia yetu na mawazo yetu na matakwa yetu waweze kuretain more profit, maana jinsi hali ilivyo saizi utakuta wanabiashara wana exploit wakulima, maana hawana mahali wa kupeleka, watanunua na bei iliyo chini, waende wa produce, wakuje wauze mahindi yao ama unga yao na wa retain more profit. So tungetaka hii profit pia nao wakuwe shareholders, maana tunavyojua kwamba tangu mwaka wa 1991 penye Kenya ilideclare soko huru, hatuna control na serikali haina jukumu ya kununua. Kwanza kitu ya muhimu ni vizuri kuambia wananchi, sio jukumu la serikali kununua chakula, kununua farm produce, sio jukumu la serikali. Serikali wako na jukumu moja tu ya kumaintain ile inaitwanga food reserves. Inaitwanga SRF. Ile food reserves ile tulikuwa tununua mahindi kwa cereal ya kukeep kwa ajili ya security ya njaa. Hivyo tu ndio serikali walikuwa wanatufanyia, but hawana jukumu katika chain yote ya biashara kuingilia biashara. Biashara imeachwa kuwa huru na ni sisi wenyewe tu kukubaliana kama wakulima haswa wa Uasin Gishu kwamba tutashindaje ili janga. Tukikuja pamoja kukusanya mazao yetu, number one, hata bila kushaka tunaweza pata nafasi ya kunegotiate price. Na hiyo price tukinegotiate, it will be to our advantage. Mahindi ikikuwa scarce kwa market na tumehoard wenyewe kama wakulima, wale wanunuzi watapata nafasi ya kuongea. Lakini tukiwachia na wanunuzi bora waingie kufika nyumbani huko na gunia mbili, wanakuambia wewe leta shilingi 1000, ndio 1000 leta mahindi, na sasa huko una shida, utauza. Na hivyo ndio tunaua bei yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Asante.
Okay, naona muda kwangu pia umekwenda sana. Waziri, gavana atakuwa anamalizia tamu yake ya uongozi mwaka au mwaka mmoja unusu ujao. Umejipanga vipi baada ya pale? Manake gavana mwingine akija hatujui kama atakuretain kama waziri ama labda kuna kiti ambacho umeangalia kule mbele utapumzikia pale.
Asante sana. Mimi ni mfanyikazi wa serikali haswa katika kiwango cha state officer, Na jukumu langu ninalo kwa wakati huu tangia siku ile niliapishwa kuingia ofisi ni kufanyia kazi wananchi. Licha gavana anamaliza wakati wake, serikali itasimama na itakuwa. Na tunavyoelewa kwamba katika County Government Act ni kwamba gavana anapoenda ataenda na baraza lake la mawaziri, na hiyo ni kujipanga tu. Kama mimi binafsi kama mtu, but ofisi itabaki, na ningefurahi kwamba hiyo ofisi ifanye kazi kiwango ambao serikali ingine itakapokuja inapata kwamba maisha ya watu ni bora, kiwango ya ofisi inaweka kiwango ingine ambao watakuja kuiendelesha, kuiboresha maisha ya wananchi. Hayo mengine tunaachia Mungu kwamba gavana anaenda nyumbani kisheria ni hivyo, but hatujui maneno ya BBI venye inaenda. Tunaambiwa BBI inakuja, pengine inaweza kuja ilete maneno mengine, gavana abaki, mimi lazima nifanye bidii. Akirudi na alipenda kazi yangu, atanipatia kazi.
Wewe na ubaki.
Na mwingine akikuja, pia kuna wengine ni sawa kuliko mimi.
Okay.
Kuna wengine ambao tunaweza sawa kama mimi ama kuliko mingi mimi, but nafanya sehemu yangu kwa sasa, ule mwingine akifika afanye sehemu yake zaidi.
Okay.
But otherwise tuko na mahali tulitoka, tuko na mahali tulikuwa kwa biashara zetu, tutakuwa mahali pale, tutakuwa wakazi wa Uasin Gishu na tutaunga mkono na kusupport wenye walio serikali kwa wakati huo. Na wakitupenda pia watupatie nafasi, pia hatujajuta kufanya kazi wananchi.
Okay. Okay.
Sijajuta, ninafurahia kazi na ningependa zaidi hii kazi uboreshe zaidi kuliko hapo. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, nataka nimpe dakika moja moja tu mheshimiwa. Sawa mheshimiwa, ndio. Waziri, maanake kuna vijana wengi tunaingia katika zikampuni za kukopesha, wale ambao wanaingia na kukopa, lakini tunashindwa, tunapopewa 2,000 3,000 tunashindwa tutajipanga vipi. Utazungumza tu na wale ambao wanakutizama, uzungumze na vijana. Je, wanapopata pesa wanaweza jipanga vipi? Maanake wewe unasema kwamba unapanga zaidi ya bilioni 1. Kwa hivyo kwa dakika moja, ikiwa ni wasia wako wa mwisho.
Asante. Mimi napanga bilioni 10, si bilioni 1. Kwa vijana wenzangu, maana mimi bado niko katika hiyo kime ya vijana. Ukilinganisha na wenzangu wengine, ni vyema kuambia kwamba we need to live a real life. Let's be real. Number 2, tukuwe na nidhamu. Self discipline, nidhamu yako kivyako. Chanzo chote ya kufaulu kwa maisha inategemea na wewe mwenyewe binafsi. Jinsi ulivyo, jinsi unavyoona vitu, hivyo ndio maisha yako iko. Wengi kama vijana tungependa kuishi maisha ya kutake shortcut, maisha mzuri, kwenda out, ungetaka kutreat your girlfriend vizuri, ungetaka kutembea kama watu wengine, na hii yote inahitaji pesa. Na kama maono yako inafikia hapo, hautajali ile risk utachukua. Wengine hata unasikia kuna vitu inaitwa Shylock, sijui Shylock ni nini, but nimeona imeangamiza watu wengi. Wengine wanajikimu kidogo, sasa ile amepata kitu kidogo, ameweka maisha yake juu na haja balance maisha yake ifike hapo. Ishi kulingana na kiwango chako. Hiyo ningependa kuambia vijana. Na sisi wote tuko na matumaini kwamba kesho ni bora kuliko leo. Hata Biblia inasema neema ya Mungu kila asubuhi ni mapya. Tuamini Mungu tunavyoamini kwamba kila siku inakuja na neema zake. But ishi kama leo. Kesho itakuja na neema zake. But pia maisha ni kujipanga. Pia Biblia inasema mimi ni Mkristo. Kabidhi Mungu mipango zako na ata direct. Commit to the Lord your plans and he will direct. Kumaanisha pia Mungu ametupatia nafasi ya kujipanga. So ile una commit Mungu ni mipango ambazo tayari iko kwako. Vijana tujipange. Tuko na nafasi ya kuishi maisha bora kuliko wazazi wetu. Inategemea venye tunachukua saizi. So ikiwango ukichukua, omba kama unahitaji kuifanyia kitu. Usiombe kukula. Kwanza acha niwaambie watu, vitu ya kuomba si pesa yako. Kwa biashara inaitwa capital. Omba when you need to invest. Alafu lipe deni ya wenyewe, ile profit ni yako ya kujiendelesha. So kwa muda mfupi nataka tu niwaambie vijana, tafadhali tuwache kuishi tamaa, maisha ya tamaa ya kuharakisha. Hii ndio inatuhangaisha, hii ndio inatupatia stress, hii ndio inatupatia depression. Sasa saa hizi watu wanaanza kucommit vitu kama, how do you call this, feminist, what do you call this, kuwa siku hizi unapata kijana anaua msichana maana ameinvest kwake. Naona muda tu umeenda, tungeongea mengi wakati fulani, tukipata nafasi tutaongea. But kwa vijana, let's be disciplined, let's live within our means, but let's plan ourselves for tomorrow. Thank you.
Na mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa ni waziri wa fedha kaunti ya Uasin Gishu. Kutoka kwangu sina la ziada, amezungumza mengi, ni wewe kuweza kupokea yaliyo yako. Tutakuwa tunamuita tena wakati mwingine aweze kutuelimisha mengi na zaidi. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Wakati mwingine tutakuwa tunaendelea kusemezana. Bye bye for now.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, na kukaribisha.
State Club Nairobi. Juzi UN